TBC Habari, kwanza muktasari. Nchi wanachama wa SADC zatakiwa kuboresha huduma za afya na kuanzisha bima ya afya kwa kila wananchi. Ajira za viwanda za wanufaisha zaidi ya watu 20,000 mkoani Pwani katika kipindi cha miaka 4 ya Rais. Zaidi ya viongozi 300 wa vyama vya msingi vya ushirika mkoani Lindi wakamatwa kwa tuhuma za kuwadhulumu wakulima wa ufuta. Aliyekuwa kiongozi wa waasi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ahukumiwa kifungo cha miaka 30 jela. Na katika michezo na burudani, baada ya kuifunga Liverpool, timu mbili za ligi kuu England za muinda Mbwana Samatta. Wasomaji wako usiku huu ni Flora Mwano na Chunga Runza.
Naam, karibu sasa katika taarifa ya habari. Mara baada ya muhtasari huo, tuko tayari kwa ajili ya kuletea yale yote ambayo yametokea kwa siku ya leo, yakiwemo ya kitaifa, kimataifa, biashara, michezo na burudani. Mimi ni Chunga Runza, nipo la Flora Mwano, lakini mwenzetu kwa upande wa lugha ya alama ni Protas Mwalongo.
Mtazamaji pia unaweza kupata matangazo haya kupitia app ya TBC Live na unaweza kutoa maoni kuhusu taarifa zetu katika mitandao ya kijamii Facebook, katika ukurasa wa TBC Habari, Twitter, Instagram na YouTube tunapatikana kwa TBC Online. Karibu moja kwa moja tuanze na habari za kitaifa. Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema serikali ya Tanzania itaendelea kushirikiana na nchi nyingine wanachama wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC ili kuhakikisha huduma za afya zinamfikia kila mwananchi, kuwa mataifa yenye wananchi wenye afya njema ndiyo yenye msingi bora wa maendeleo.
Akizungumza katika mkutano wa mawaziri wa afya wa SADC Dar es Salaam, makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan amesema ni jukumu la kila nchi wanachama wa SADC kuhakikisha huduma za afya zinapatikana kwa urahisi pamoja na kuanzisha bima ya afya kwa kila mwananchi. Taarifa ya Mary Masali inasomwa hapa studio.
Mkutano wa mawaziri wa afya wa Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC na wadau wa sekta ya afya umehudhuriwa na wadau wa sekta hiyo kutoka nchi wanachama. Mgeni rasmi katika mkutano huu ni Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amezihakikishia nchi wanachama wa SADC kuwa serikali ya Tanzania itaendelea kushirikiana na nchi nyingine kuleta matokeo chanya katika sekta ya afya.
Pamoja na amani na usalama wa ndani ya nchi, Tanzania inaendelea kudumisha mahusiano mazuri na mataifa mengine. Serikali ya Tanzania kupitia Wizara ya Afya inatarajia kuzindua programu ya taifa ya kudhibiti magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Ni matumaini yetu kwamba nchi wanachama wa SADC zote zitachukua hatua muafaka katika kukabiliana na magonjwa hayo.
Makamu wa Rais amesema serikali ya Tanzania imepiga hatua katika utoaji wa huduma za afya ikiwemo mapambano dhidi ya kifua kikuu TB, malaria, ukimwi na masuala ya lishe na makuzi ya watoto.
Tanzania kwa ujumla wake ni miongoni mwa nchi 7 duniani ambazo zimefikia malengo ya mkakati wa kutokomeza TB ifikapo mwaka 2020. Katika mwaka 2018, maambukizi mapya ya TB yamepungua kwa kasi ya asilimia 4.6.
Kwa upande wake, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amesema Tanzania na nchi wanachama wa SADC zipo katika jitihada za kukinga, kupunguza na kutokomeza magonjwa hayo, huku katibu mtendaji wa SADC Dr. Stergomena Tax akisema licha ya jitihada za kupambana na utapiamlo, amewaomba wadau wa sekta ya afya kushirikiana katika mapambano dhidi ya utapiamlo.
Napenda kutumia fursa hii pia kuzipongeza nchi za SADC kwa jitihada kubwa zinazofanywa na nchi zetu katika kutekeleza maazimio ya SADC ya afya na ukimwi yanayolenga kukinga, kupunguza na kutokomeza magonjwa katika ukanda wa SADC.
Mkutano huo umelenga kupitia, kujadili na kuridhia mapendekezo yatakayotolewa na wataalamu wa sekta ya afya ili kuongeza mapambano dhidi ya kifua kikuu, malaria, ukimwi na udumavu. Nora Oledi, TBC, Dar es Salaam.
Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimetangaza kujitoa kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa.
Akizungumza na TBC kwa njia ya simu, mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa chama hicho Tumaini Makene amesema uamuzi huo umetolewa na kamati kuu ya chama hicho kwa madai ya kutoridhishwa na zoezi la uteuzi wa wagombea.
Kwa taarifa ambazo tumezifanyia uchambuzi wa kina, 91% wagombea wa Chadema mpaka jana jioni walikuwa wameinguliwa, walikuwa baki 9% peke yake, na kufikia mpaka majira ya mchana hii 9% pia ilikuwa imeshapungua, ilikuwa kwenye round 7% mpaka 6% ya wagombea pekee ndio walikuwa wamebaki. Kutokana na mazingira hayo, kulikuwa na mazingira ya ambayo kweli mengine ni ya kiuhalifu ya kusababisha wagombea wa Chadema wasiweze kupata fursa ya kugombea. Kamati kuu imejadili kwa kina na kuamua kuagiza chama kijitoe katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2019 kama ambavyo umeona mitandaoni. Sababu ziko nyingi ambazo naweza nikazieleza kwa kina, lakini kwa kamati kuu imeagiza wagombea wote ambao walikuwa bado kwenye mchakato wa kuweka mapingamizi ya kuenguliwa wasitishe mchakato huo wa kuandika mapingamizi, kwa sababu bahati mbaya ni kwamba hata mapingamizi ambayo yalikuwa yanaandikwa pia yalikuwa yanakataliwa, yalikuwa yapokelewi na wahusika kwenye vituo. Kwa hiyo chama kimeagiza kupitia kikao cha kamati kuu wagombea hao wasitishe kuandika mapingamizi, lakini hata wale ambao walikuwa wameteuliwa sehemu moja mbili tatu hata kwenye zile asilimia kadhaa chache sana ambazo walikuwa wameteuliwa, na wenyewe pia maagizo na kikao cha kamati kuu kujitoa kwenye uchaguzi huo.
Imemtafuta waziri wa nchi ya ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Selemani Jafo aliyeonyesha kushangazwa na hatua hiyo iliyochukuliwa na Chadema.
Kwanza mimi nimepata habari hiyo nikiwa barabarani nikitokea Songea na nikitokea Njombe na rudi Dodoma. Kubwa zaidi hii habari kwangu kwanza ni ngeni, lakini nadhani kwanza sio jambo zuri sana kwa sababu uchaguzi huu unaenda kwa mujibu wa kanuni.
Kwa mujibu wa Chadema, wao wanasema kwamba asilimia 91 ya wagombea wao wameondolewa katika uchaguzi huo wa serikali za mitaa, lakini vile vile wakiweka mapingamizi na yenyewe yanaondolewa. Pengine hili unaweza ukalizungumziaje?
Swala la kuondolewa kwanza, maanake hiyo ndio maana nimesema nimetoa maelekezo itokea juzi kwamba kamati za rufaa zihakikishe zinatenda haki kwa wagombea wote kwa kupitia malalamiko mbalimbali. Maanake kila jambo liende kwa utaratibu wa kanuni. Sasa kama wameondolewa waenda kwa sababu moja au nyingine, kwa mfano nilipofika huko site nimeona kuna makosa ya mbalimbali ya watu waliojaza fomu mbalimbali, wakati walikuwa wanajulisha kama Mheshimiwa Waziri watu hawakuondolewa kwa makusudi, isipokuwa kwamba mtu alijaza fomu kwa makosa, sehemu zingine zisizotakiwa ameandika kitu hichi tofauti tofauti, fomu nyingi zimeharibika haribika. Sasa hilo ni jambo moja. Kwa hiyo maanake kama kuna malalamiko maanake walipaswa kuingia katika kamati ya kanuni, kamati ya rufaa. Kamati ya rufaa itaangalia uzito nini jambo lifanyike, alafu waweze kutoa rufaa yao. Sasa kama kuna watu wanaamua kutoka tu moja kwa moja wakati kuna misingi mingine ya kanuni, kwangu mimi naona kwamba hilo jambo limewahi sana, kwa sababu hata kipindi cha kukata rufaa hakijaisha, kinaisha tarehe 9. Leo watu wanajitoa. Sasa mpaka ninapata mashaka, je, wale watu ambao sengine fomu zingine ziliharibika kwa kujaza vibaya, je, inawezekana sengine walipata maelekezo kujaza vibaya fomu zile makusudi au inakuwaje?
Katika hatua nyingine, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM Humphrey Polepole amekutana na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuzungumzia uchaguzi wa serikali za mitaa na kusema wagombea wa CCM wameteuliwa kwa asilimia 99.9 na utaratibu ulifuatwa.
Kwamba wasimamizi walifunga ofisi. Walifunga ofisi. Hiki ndio kisingizio kikubwa kuliko vyote. Watu wa serikali watajisemea wenyewe. Nachojua mimi, sisi tulikuwa pale masaa 24. Ukiingia tunakuona, saa ya kutoka tunakuona, tukapeleka fomu zetu, wakazipata zote, tumemaliza. Tukaondoka zetu nyumbani kusubiri ngoma ya nini? Tarehe 5 uteuzi. Tunamshukuru Mungu, tarehe 5 ilikuwa juzi, wagombea wetu asilimia 99.99 wote wameteuliwa kwenye ofisi hizo hizo za serikali ya mtaa, ofisi hizo hizo za serikali ya kijiji tumepeleka kule. Lakini hapa mnakuja kuambia oh, sisi haitu. Ha, basi sawa, mimi nilijua hawa jamaa labda wangekuwa wanajiongeza, kwa sababu haiwezekani wakati CCM wanaenda alafu wao wasipete hiyo nafasi. Twendeni wote basi Tungekuwa tunaandamana wote twende, alafu tuone hizo ofisi zingefungwa hazijafungwa.
Za mitaa umepangwa kufanyika nchini kote Novemba 24 mwaka huu.
Na tukiacha hayo ya serikali za mitaa, sasa tuelekee kutathmini miaka 4 ya Rais Dr. John Magufuli madarakani. Hii leo basi tunaangazia sekta ya viwanda ambapo serikali imefanya mapinduzi makubwa ya viwanda kwa kujenga viwanda nchi nzima.
Miongoni mwa mikoa iliyofanya vizuri katika ujenzi wa viwanda ni mkoa wa Pwani, ambapo katika kipindi cha miaka 4 zaidi ya viwanda 1000 vimejengwa na kuzalisha ajira za moja kwa moja 20,000. Mwanahabari wetu Joseph Chewale ameandaa ripoti ifuatayo kutoka huko mkoani Pwani.
Miaka 4 tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli aingie madarakani na kutangaza azma yake ya kujenga uchumi imara kupitia sekta ya viwanda. Katika kipindi hicho, Rais Magufuli amehimiza ujenzi wa viwanda nchi nzima, ambapo mkoa wa Pwani umetekeleza kwa vitendo azma hiyo kwa kujenga viwanda vingi ambavyo vimetoa ajira kubwa kwa wakazi wa mkoa huo na mikoa jirani. Mkuu wa mkoa wa Pwani Evarist Ndikilo ameambia TBC kwamba katika kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa Rais John Magufuli, jumla ya viwanda 1192 vimejengwa katika mkoa huo na kutoa ajira za moja kwa moja 20,000 na ajira zisizo za moja kwa moja 40,000.
Jumla ya viwanda 1192 hadi sasa, kwa maana ya viwanda vikubwa, viwanda vya kati, viwanda vidogo na viwanda vidogo sana. Viwanda vikubwa 56, vya kati viko 85, vidogo 350, lakini na vidogo sana 701.
Ndikilo amesema ili kuvutia uwekezaji wa viwanda katika mkoa huo, uongozi wa mkoa pamoja na halmashauri 9 zilizoko katika mkoa wa Pwani zimetenga maeneo mahususi kwa ajili ya ujenzi wa viwanda pamoja na kuiwekea miundombinu muhimu ikiwemo barabara, maji pamoja na kuondoa kabisa urasimu ambao ungeweza kukwamisha uwekezaji katika mkoa huo. Katika kuharakisha ujenzi wa viwanda katika mkoa wa Pwani, mkoa huo umezindua mwongozo wa uwekezaji na kusambaza Wizara ya Mambo ya Nje pamoja na balozi zote zinazowakilisha Tanzania nchi za nje ili ziweze kutangaza fursa za uwekezaji zilizoko katika mkoa wa Pwani, huku mkuu wa mkoa huo muomba Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kutangaza mkoa wa Pwani kuwa ukanda maalum wa uwekezaji.
Peleka maombi maalum kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba baada ya mkoa wetu kufanya vizuri kwenye viwanda, kwamba sio tu kwamba tujenge tu viwanda, lakini tutapokuwa na ukanda wa uwekezaji kwamba aina mbalimbali za viwanda vijengwe katika mkoa wetu wa Pwani. Maana yake ni kwamba nadhani hata wawekezaji wenyewe itakuwa ni rahisi zao kwao kuwa na eneo moja ambalo pengine wanaweza wakapata huduma mbalimbali.
Joseph Chewale, TBC, Pwani.
Na haya yalikuwa ni yale yaliyopatikana Flora katika kipindi cha miaka 4. Kwa upande wa sekta ya viwanda, kuna ufahamu kwamba mkoa wa Pwani ndio mkoa ambao una eneo kubwa la wazi. Kwa hiyo sekta hii imefanya vizuri sana katika mkoa ule wa Pwani. Lakini sasa kwa kuiangazia haya kwa kina, tujiunge moja kwa moja na mwenzetu Marin Hassan Marin ambaye yuko kule Dodoma, yeye akizungumza na naibu waziri wa viwanda Mhandisi Stella Manyanya. Marin, kama uko tayari, karibu sana katika taarifa habari usiku huu.
Na hapa studio zetu za kanda ya kati, makao makuu ya taifa, tumemkaribisha naibu waziri wa mambo ya viwanda Engineer Stella Manyanya. Karibu sana hapa studio. Hebu kwa ujumla, imekuwa ni slogan kubwa sana la serikali ya awamu ya 4, uchumi wa viwanda, uchumi wa viwanda, uchumi wa viwanda.
Asante sana.
Lakini watu walitaka kujua hadi hivi sasa, wakati serikali inaorodhesha mwaka wa 4 wa uwepo wake kwa sasa, mmefanikiwa wapi na wapi hamkufanya vizuri hasa?
Asante sana. Kwanza niseme kwamba upande wa Tanzania kimsingi sekta ya viwanda tunaweza tukasema kwamba tumepata mafanikio makubwa, Hasa ikizingatiwa kwamba sehemu kubwa tuliyofanikiwa ni katika kujenga mazingira wezeshi ya viwanda kuweza kuzalisha, kuweza kukua, lakini pia kuanzishwa katika ngazi mbalimbali za maeneo kulingana na saizi yake. Lakini pia tumeweza kujenga uelewa mpana kwa wananchi wetu nini maana ya viwanda na hivyo viwanda viko katika makundi yepi. Sasa hivi watu wengi wanafahamu na kila mmoja sasa anaona kumbe na mimi naweza kuanzisha kiwanda. Lakini vile vile kujenga nidhamu, namna ya kuanzisha kiwanda, mambo gani natakiwa uzingatie, hatua zipi uzifuate, lakini pia kuangalia masuala ya kiusalama kwa ujumla wake, uhifadhi wa mazingira katika uendelezaji wa ujenzi wa viwanda. Lakini viwanda peke yake haitoshi ukaanzisha kiwanda alafu ukazalisha bidhaa ukashindwa kuuza. Tumeweza kutengeneza mahusiano makubwa ya kibiashara yanayowezesha sasa zile biashara zinazozalishwa viwandani kwanza kutumika ndani ya nchi na kuweza kupendwa ndani ya nchi, lakini pia kuweza kuwapelekea jirani zetu upande wa Afrika Mashariki na upande wa nchi za Afrika Kusini na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba na sekta ya viwanda kama ilivyo ni sekta mtambuka, inategemeana na sekta nyingine na sekta binafsi ndio injini yenyewe ya kuiendesha sekta, Ndio.
Ya kuendeleza sekta ya viwanda. Sawa sawa. Kwa miaka 4 sasa tokea azma hii na shabaha hii kuja mbele zaidi katika serikali ya Tanzania, mnaweza mkatuambia kuna viwanda gani vikubwa ambavyo vipo Tanzania na mmeridhika navyo na mkataja hadharani bidhaa ambazo zinazalishwa hapo?
Hasa kwa sasa hivi tuna, yani katika awamu hii tuna zaidi ya viwanda 4,000 ambavyo tayari vimeshajengwa. Lakini sasa hivi kama nilivyosema kwamba viko katika makundi hayo manne, yani vidogo sana, vidogo, vya kati na vikubwa. Na vingi viko katika kundi hili la vidogo sana na vidogo, kwa sababu hivyo ndio ambavyo wananchi wa kawaida ambao ndio Watanzania wenyewe mara nyingi wanavimiliki. Asilimia kama 2 unakuta hiyo ndio iko katika viwanda vile vikubwa zaidi. Na hiyo sio kwa upande wa Tanzania tu, ni namna ambavyo mara nyingi viwanda hivyo vinakuwa vikizalishwa katika misingi hiyo. Jambo la kufurahisha ni kwamba katika baadhi ya maeneo, kwa mfano katika sekta ya ujenzi, sasa hivi malighafi nyingi zinazohitajika katika ujenzi, kichukulia simenti, saruji, tunazalisha sisi wenyewe na tunajitosheleza, hatuagizi saruji kutoka nje. Nondo tunazalisha za kutosha. Nje tunaagiza, lakini ni mtu kupenda. Ndio maana tumeziwekea kodi kubwa zaidi, kwa sababu zilizoko ndani chuma zipo za kutosha.
Nondo kwa maana ya chuma.
Lakini sasa hivi kuna vigae vinazalishwa hapa kwa wingi kabisa, na vigae ambavyo ni vya kiwango cha hali ya juu vipo kabisa. Makaa ya mawe katika kuzalisha, kupata klinka, kuzalisha kwenye viwanda vyetu vya simenti, yote yanatoka hapa hapa Tanzania.
Mapema ulituambia kwamba viwanda hivi vinakuwa vinategemea na mandhari na mazingira na mwenendo wa hali halisi ya mambo ilivyo, kutegemeana na sekta. Kiwanda kinategemea maji, kinategemea umeme.
Umeme, ndio.
Hali kama hizi mmefanikiwa kwa kiasi gani kuleta pamoja nguvu hii na tukasema kiwanda kimesimama kwa nafasi yake hasa?
Ya, ukiangalia katika mpango wa miaka 5 ambao ulikuwa unadhamiria kuhakikisha kwamba ili kuwezesha viwanda viweze kujengwa na kuwa himilivu, viweze kuwa endelevu, ni lazima baadhi ya maeneo ambayo yanakuwa na changamoto nyingi yafanyiwe kazi. Kama utakumbuka siku za nyuma kulikuwa na migao ya umeme mingi, watu unakuta kiwandani siku nzima hajazalisha. Sasa mazingira kama hayo kiwanda hakiwezi kuzalisha kwa tija na mwisho kitakufa tu. Lakini au gharama ya uzalishaji inakuwa ni kubwa sana. Lakini kwa sasa katika mipango yetu ni kama hivyo unavyoona kwamba tayari kuna umeme ambao ulikuwa unazalishwa sasa kwa gesi umeongezeka pale Kinyerezi, lakini vile vile bwawa la ujenzi wa bwawa la Mwalimu Nyerere kule Rufiji ambao utatoa takriban Utasaidia, na hapo sasa uzalishaji utakuwa mzuri na mtu asitoe tena kisingizio.
Utasaidia kuingiza hapo. Sawa sawa. Kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika la utangazaji la taifa TBC, mimi nakupongeza sana, maana hali yako ilikuwa sio bora sana kiafya, lakini umetuheshimu kuja hapa. Hii ilikuwa ni TBC Dodoma, kwenu Dar es Salaam.
Yalikuwa ni matangazo ya moja kwa moja. Naam, haya yalikuwa ni matangazo ya moja kwa moja kati ya Marina Hassan Marini akiwa Dodoma akizungumza mafanikio yaliyopatikana katika sekta ya viwanda Katika serikali ya awamu ya tano, na alikuwa na naibu waziri wa viwanda Mhandisi Stella Manyanya. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari. Sasa tuko Kagera ambapo mkuu wa mkoa wa Kagera Brigadia Jenerali Marco Gaguti ametoa siku 4 kwa baadhi ya taasisi na viongozi waliokopa zaidi ya shilingi bilioni 2 kinyume na utaratibu katika benki ya wakulima ya ushirika mkoa huo kurejesha mara moja fedha hizo ambazo ni mali ya wakulima.
Benki hiyo iliyokuwa ikiendeshwa na chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Kagera KCU ilitangazwa kufilisika na Benki Kuu ya Tanzania mwezi Januari mwaka jana kutokana na uendeshaji usioridhisha uliosababisha kupata hasara na kutokuwa na mtaji wa kutosha. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Charles Mwebea.
Iliyokuwa benki ya wakulima ya ushirika ya mkoa wa Kagera KFCB ambayo imesitishiwa shughuli zake toka Januari 4 mwaka 2018 na kutangazwa kufilisika baada ya kushindwa kujiendesha. Jambo hilo linaonekana kumkwaza mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti ambaye anaketi na viongozi wa vyama vikuu vya ushirika vya KCU na KDCU, huku akizitaka taasisi zote pamoja na baadhi ya viongozi waliokopa fedha bila ya kufuata utaratibu kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 2 kurejesha fedha hizo ifikapo Novemba 15 mwaka huu.
Sasa mimi nataka fedha zile zirudi. Fedha zirudi. Narudi, nataka fedha zile zirudi. Fedha za umma zirudi zaidi ya shilingi bilioni 2.
Kisha mkuu huyo wa mkoa wa Kagera akigeukia miradi ya vyama hivyo vikuu vya ushirika ambayo mahesabu yake yamekuwa hayatolewi kwa wanachama, huku akiwatuhumu baadhi ya viongozi kutosimamia kwa ukaribu baadhi ya miradi hiyo.
Mtendaji mkuu wa taasisi katika asset zilizopo hajui pale kuna shamba au kiwanja, na ile shamba kama lipo lina tija gani kwenye chama na lina tija gani kwa ukulima.
Viongozi wa vyama hivyo wakielezea changamoto mbalimbali zinazosababisha mahesabu yanayotokana na miradi hiyo kutoonekana katika taarifa za fedha.
Huko ambao hela zinakusanywa sasa hivi zimo kwenye akaunti milioni 352 ile ya majengo tunaziweka kando, kama mradi alivyosema, hizi hela mziweke kando, hakuna kuzitoa mpaka kibali changu.
Chochote kilichokuwa kinapatikana tulilipa madeni. Nafikiri na taarifa ya msimu uliopita ileta mparanganyo kidogo, lakini tusingeenda popote kama tusingeziba lile deni kwanza.
Charles Mubea, TBC, Bukoba.
Asante Charles Mubea kutoka huko Bukoba. Na mtazamaji, awali aina ya uongozi wa Rais Dr. John Magufuli umeelezwa kuwa darasa la kutosha kwa wananchi wa Tanzania katika itikadi nzima ya uzalendo. Hayo yamesemwa na mkurugenzi mkuu wa TBC Dr. Ayubu Rioba wakati akiwasilisha mada katika kongamano lililoandaliwa na Chama cha Historia Tanzania lililofanyika jijini Dodoma. Na basi kwa taarifa hizi na nyingine nyingi ambazo zimetokea leo huko Dodoma, hebu turejee tena kwake Marin Hassan Marin katika taarifa hii ya habari usiku huu.
Asante Dar es Salaam, na hii ni TBC Dodoma. Darasa kuhusu uzalendo likawasilishwa hapa makao makuu ya taifa Dodoma. Darasa hilo liliwasilishwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji la taifa TBC wakati akizungumza katika kongamano la chama cha historia nchini.
Uadilifu ambao rais wa sasa anaukazania sana ni sehemu ya uzalendo. Wewe huwezi ukawa unafanya shughuli zako au umekaa tu hauna uadilifu afu kadhani kwamba utakuwa mzalendo. Lakini unatetea nchi yako, unatetea tunu za nchi yako. Uzalendo ni mtu ambaye anaweza kufa kwa ajili ya nchi yake. Baadhi yetu, vizazi vyetu, nafikiri baada ya vizazi vyetu kupita, waliofuata hawakwenda JKT. Hivi hapa tukiambiwa timbwili limezuka hapa sasa hivi, kuna nchi imetuvuruga huko, wangapi hapa tutasema twende nikachukue bunduki hata kama sijui namna ya kulenga? Jamani, twende tukapigane nchi yetu, tukafie nchi yetu sisi. Sasa ndugu zangu, hiyo ndio definition, yani hiyo ndio maana ya uzalendo.
Baadhi ya wabunge katika mkutano wao wa bunge wakajiuliza, je, shirika la utangazaji la taifa linaelemea upande wowote?
Shirika la utangazaji TBC ni shirika, ni lini sasa TBC itakuwa inarusha vipindi vyake kwa usawa bila upendeleo?
Na haya ndiyo yalikuwa majibu ya waziri wa habari.
TBC haiendeshi upendeleo wowote kwa vyama, alimradi Kwanza ukubali kama kuna vipindi vya kulipia. Kama we ni mkono wa birika, hatuwezi tukarusha vipindi wakati unalipia, kwa sababu kuna gharama yake pale. Lakini pili, tukiletewa vipindi tunatangaza.
Wakati michango hiyo ya bunge ikiendelea, serikali ikahimizwa kumaliza miradi ya kimkakati kwa wakati.
Siku ya tatu kwa wabunge kujadili kuhusu mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2020 2021. Kubwa ni ushauri kwa serikali kukamilisha haraka miradi ya kimkakati.
Ni mradi huu wa SGR ukamilike ili serikali ianze kukusanya mapato.
Kuna Rufiji Pwani, kuna Mkongo Mara, kuna Kasulu Kigoma. Kote huku tunaweza tukajihakikishia kuzalisha sukari ambayo itatosheleza taifa letu.
Tujitahidi kuwaongezea TARURA fedha kwenye bajeti yao ili waweze kukamilisha jukumu zima la kutengeneza barabara.
Kutoka Dodoma, mimi ni Doto Elias wa TBC.
Doto Elias akiwa bungeni jijini Dodoma. Toka Rais Dr. John Pombe Magufuli aingie madarakani, amewezesha udahili wa kwanza katika kituo cha jemolojia kupata ajira. Wahitimu 20 wanaripotiwa kuajiriwa katika kampuni na taasisi kadha za kufua madini. Kituo hiki sasa kimewezesha kuwa na mitaala kamili katika ngazi ya cheti pamoja na diploma. Asante kwa kututizama, na hii ilikuwa ni TBC Dodoma.
Naam, shukran Marin Hassan Marin kutoka Dodoma kwa mkusanyiko wa habari hizo zilizojiri huko makao makuu ya nchi. Mtazamaji, ni wakati wa kutazama maoni ambayo umetuandikia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii, tukianza na Hamza Selemani Mfaume wa Bagamoyo, Pwani. Anasema ni kweli Pwani tuna viwanda vingi kwa sasa, kilichobaki ni kuboresha kilimo ili tupate malighafi na tuanzishe shule, vyuo vya ufundi vingi ili wakazi wa maeneo husika wanufaike na tunu ya viwanda hivyo.
Maoni yake Kamuhangire Peter wa Sumbawanga anasema taifa lenye nguvu linahitaji kuwa na afya njema. Hongera serikali ya Tanzania kwa kuhakikisha afya inapewa kipaumbele. Pongezi kwa Mama Samia Hassan kwa rai hiyo, kwa sababu hatuna sababu ya kutokuwa na ushirikiano katika nchi za SADC, na ikumbukwe ushirikiano ndio nguvu.
Na Ambali Mwendo wa Singida anasema ifike wakati hizi benki za wakulima zitumiwe na wakulima kwa maslahi yao sambamba na kuwasaidia kuinua vipato vyao.
Asante kwa kutufuatilia katika matangazo haya, na hayo ndio ilikuwa maoni yako. Baadaye tukirejea ni habari za biashara na uchumi.